Tena kusamehe sio faida ya yule unayemsamehe, ni faida yako unayesamehe.
Forgiving is not the profit of the one whom you are forgiving. It is profit for you.
Unapokuwa mwanafunzi, kijana, mtoto, binti, mtu mzima, kataa kuwaweka watu moyoni mwako,
If you are a student, a young lady, or an adult, refuse to put people in your heart.
watakufanya ufeli.
They'll make you to fail.
Unanielewa?
Do you understand me?
Watoto najua kuna na wanafunzi na vijana, kuna mambo yanatokea mashuleni.
Children, students, and there are things which are happening in school.
Unakuta mwingine amekukosea, mwingine amekuumiza,
You find someone have mistaken you, have hurting you,
unamweka moyoni, unatembea naye, unaweka kisasi moyoni mwako.
and then you put that person in your heart and you're walking with him. You put avenge in your heart.
Kisasi sio juu yako, ni juu ya Bwana.
Avenge is not upon you, it's upon the Lord.
Sema amen.
Say amen.
Wewe samehe.
You just forgive.
Ukisamehe unakuwa umetua mzigo.
If you forgive, you be casting your burden.
Usiposamehe unaitwisha akili yako mzigo ambao ni mkubwa, utashindwa kufanya masomo vizuri.
If you don't forgive, you put in your mind a big burden, which will make you to fail to do your studies well.
Sema Bwana, naomba roho ya kusamehe.
Say, Lord, I pray for the spirit of forgiveness.
Sema tena, Yesu, nipe roho ya kusamehe walionikosea.
Say, Jesus, give me the spirit of forgiving those who wrong against me.
Weka mkono kifuani, sema kusamehe ni faida yangu, sio faida ya ninayemsamehe.
Put your hand on it. Forgiving is my profit. It's not the profit of the one whom I am forgiving.
Wengine ni dada yako, wengine kaka yako, umeweka mambo moyoni, unajichelewesha mwanafunzi, unajifelisha.
Others is your sister, others your brother. You put things in your heart. You are delaying yourself as student. You are failing yourself.
Acha kuweka moyoni mambo, acha kuweka waliokuumiza moyoni, unajifelisha katika maisha.
Stop putting things in your heart. Stop putting people who hurt you in your heart. You are failing yourself in life.
Anza kusamehe na kuachilia na kumwamini Mungu kukusaidia wewe.
Begin to forgive and release them and believe God to help you.
Ukianza ukiwa mtoto kuweka watu moyoni, kuna mambo mengi yataanza kukua ndani yako.
And when you are a child, to put people in heart, there are many things will start to grow in you.
Hautaweza kuwa mtu wa kusamehe ukiwa mtu mzima.
You'll not be able to be a person to forgive while you are adult.
Ukiwa ni mtu mdogo unaanza kuweka vitu moyoni.
While you are a child, you start putting things in your heart.
Ukiwa mtu mzima, hiyo kitu kuiacha itakuwa shida.
While you become adult, to leave that things will be a problem.
Anza kuzoesha moyo wako kuto kuwabeba watu moyoni.
Begin to make your heart carry people in your heart.
Samehe, na kwenye maombi watangazie msamaha.
Forgive them. And in prayer, declare forgiveness for them.
Swali,
The question,
wangapi mko tayari kusamehe hata kama kuna mtu alikuumiza?
how many are ready to forgive even if there is someone who hurts you?
Pokea roho ya kusamehe katika jina la Yesu Kristo.
Receive the spirit to forgive in the name of Jesus Christ.
Pokea neema ya kusamehe katika jina la Yesu Kristo.
Receive the grace to forgive in the name of Jesus Christ.
Mbaki tu alinifanyia hivi, alinifanyia hivi, tahakikisha namkomesha, tahakikisha.
You may say, he did this to me. I'll make sure I stop him.
Hiyo ni dangerous.
That is hatari.
Ni hatari kwenye maisha yako.
It's very dangerous in your life.
Ni kisu.
It is the knife.
Unajimaliza maisha yako.
You're finishing your life.
Samehe, achilia.
Forgive. Release it.
Unaposamehe, kuna kamba zilikuwa za kuvuta kimasomo nyuma, zinakatika.
When you forgive, there are ropes which were pushing you back, they will be cut off.
Angalia jirani yako, mwambie samehe, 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 samehe.
Tell your neighbor, forgive, forgive, forgive.
Unaweza kufikiri watoto na vijana huwa hawana watu waliowakosea.
You might think we are young men that
Wana mambo yako moyoni.
they have things in their heart.
Na watu wengi ambao ni wanafunzi, kuna mambo ya nyumbani, kuna mambo ya shuleni, mwingine mpaka mwalimu unasema simsamehe.
And most people who are students, there are things from home, there are things from school. Another person, even a teacher, you're saying, I'm not forgiving that teacher.
Zamani mpaka shule za msingi,
Back in the day in primary schools,
waliamua graduation
they decided
isifanyike kabla ya mtihani.
graduation not to be done before exam.
Ifanyike kabla ya mtihani.
It should be done before exam.
Kwa sababu ilikuwa wanafunzi wanaweka visa na walimu kwamba siku ya kumaliza, siku ile ya sherehe kusherehekea kumaliza kwetu, mwalimu fulani atatukoma.
Because students, they are putting a bench with teachers. The day of finish, the day of celebration, or celebration graduation, a certain teacher has to suffer.
Ni laana.
Will suffer. It is the curse.
Ni laana.
It is the curse.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine wanajiandaa kwenye kona, unajua anapitaga hapa na mayai visa.
Others, they are preparing themselves with rotten eggs.
Mayai nini?
Rotten eggs.
Hiyo mambo tumepitia huko nyuma, tulikuwa tunayaona.
We have gone through those matters. We have seen them.
Sema amen.
Say amen.
Hello. Tukiwa shuleni unakuta mabraza wanaomaliza wanasema mwalimu fulani atatukoma.
Hello. While we're in school, you find brothers saying, a certain teacher will suffer.
Wanaandaa mayai visa.
They are preparing rotten eggs.
Mwalimu wa watu anajipitia hana hili wala lile.
And teachers were not knowing, and suddenly the backburner and the teacher started to run away.
Ghafla kichwani, mgongoni, anaanza mbio, aliyekufundisha eti kwa sababu tu alikuchapa,
Only because he
eti kwa sababu alikukaripia, eti kwa sababu alikuwa mkali.
rebuked you. Only because he was wrong.
Unabeba laana.
You are carrying curse.
Yale mayai yanaponuka kwa mwalimu, unaweka harufu mbaya kwenye maisha yako.
When that rotten egg smell going to the teacher, you are putting bad odor in your life.
Yeye yatanuka kwa muda huu, ataoga, lakini kwako hiyo harufu haitaondoka.
He'll be thinking of that time he will burst. But to you, that smell will not depart from you.
Mnanielewa?
Do you understand me?
Mnanielewa?
Do you understand me?
Usiweke moyoni mwako.
Do not put in your heart.
Hiyo ni wazazi wako, labda kuna kitu taka wakufanyie, labda kama walimpendelea kaka yako wewe akakuacha, unaona ni kama walikuonea wewe.
Whether it's your parents, maybe there is something they want them to do for you. Maybe they favor your brother. Maybe you see that they have oppressed you.
Usijaribu kuweka moyoni.
Do not try to put it in your heart.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say amen.
Watu wanaokuwa watu wakuu duniani sio watu wanaoweka watu moyoni, ni watu wanaosamehe watu.
People who are great people in the world are not people who are putting people in their heart. Are the people who are forgiving people.
Narudia, ukitaka kutafuta mtu mkuu duniani ni mtu aliyejua kuachilia watu, sio kuweka watu moyoni, sio kuwa na kisasi.
I am repeating. When you want to seek a great person in the world, is the person who have known to release people and not to put people in their heart and not to have a bench.
Mtu wa namna hiyo huwa hafiki mbali.
A person like that does not reach far.
Mnasamehe, hamsamehe?
Are you forgiving or not?
Unaachilia, huachilii?
Are you releasing or not?
Achilia watu waliokuumiza, achilia marafiki waliokukosea.
Release people who have hurt you. Release your peers who have.
Sina maana ukimsamehe ndio uwe rafiki.
I don't mean you forgive them to be a friend.
Kama sio mtu mzuri, samehe, lakini kule kusamehe hakuna maana uwe rafiki tena.
If it's not a bad person, forgive. That forgiving is not mean that you have to be friendly with them.
Weka distance, haina shida, salimiana tu kwa amani, lakini sio rafiki yako.
Put a distance. There's no greet another, and it's not should not be your friend.
Sio kila mtu lazima awe rafiki yako.
Not everyone should be your friend.
Wote unawapenda, lakini sio kila mtu ni rafiki yako.
You love all of them, but not everyone is your friend.
Unachagua marafiki.
You choose friends.
Unanielewa?
Do you understand?
Waambie watu watatu, samehe kabisa, achilia kabisa.
Tell three people, forgive completely, release completely.
Sasa unajua apostle anaongea lakini hajui tu alichonifanyie.
Another apostle is speaking, but he don't know what he does, what he did to me.
Angejua mtume angesema una uhalali.
If apostle have known, will say it is
Yesu anakijua.
only Jesus forgiving.
Msamehe. Nasema msamehe.